Kimenuka. Aha, nasema tena kimenuka. Wapi tena? Karibu kwenye Bona Story. Si maneno yangu hayo, ni maneno ya Nay wa Mitego. Karibu kwenye Bona Story, sehemu ambayo waga tunajuzanaga ile mastori mengi sana ambayo yanakuwa yametrend kwenye mitandao ya kijamii na kitaani pia. Sasa kama umepitia pitia kwenye peji za Instagram huko, kuna video clip ya mwanadada anayefahamika kwa jina la Shilole. Yeye mwenyewe ndo anasema kwamba yeye ndo msanii wa kwanza wa muziki Bongo kufikisha followers wengi huko Instagram. Sasa Shilole, kuna interview ambayo alikuwa ameifanya, alikuwa anazungumza kwamba kuna dada ametokea huko Paris, Ufaransa. Huyu dada amekuja Tanzania, nia yake ilikuwa ni kuonana na Diamond Platnumz Simba Chibu Dangote, babake na Tiffah. Sasa Shilole akaamua kumsaidia bidada kwa namna moja ama nyingine, ili mradi aweze kuonana na Chibu Dangote. Na kama tunavyojua kwamba jana Wasafi walikuwa na press yao pale Hayati. Kwa hiyo Shilole alimchukua huyo dada wa Kifaransa na kutaka kumpeleka huko Hayati. Sasa kilichokuwa kinaendelea baada ya hiyo interview, na Shilole alizungumza mengi sana. Sasa mama wa Diamond Platnumz anayefahamika kwa jina la Bibie Sandra ama Bibi Tiffah ameandika waraka mzito kidogo ukimuhusu Bibie Shilole kwenye peji yake ya Instagram. Waraka ulikuwa unasomeka hivi: kama mzazi hakuna anayefurahia kuona mwanae analetewa mwanamke ovyo ovyo bila kuzingatia staha ya mtu kama mtu au imani zetu. Ukizingatia huyo mtu kashatangaza hadi pesa ili apige picha na mwanangu, ila kwa kuwa tunajua nia yake ni ovu, hatukumpa nafasi hiyo. Mwanangu ni tafsiri halisi ya jamii, kioo cha jamii. Anasema yeye nidhamu tofauti na alivyo au tulivyomchukulia. Akamtagi official Shilole, usirudie tena na sio maisha kuchukuliana poa watu wakiwa kazini. Hakuna msanii aliyekubali kila mtu, anasema hakuna msanii anayekubali kila mtu anayesema ni shabiki yake kirahisi kirahisi. Sisi ni wazoefu wa kushuhudia mashabiki, ila sio huyo au aina hiyo ya shabiki. Sijapenda. Akamtagi tena official Shilole ulichokisema, akaandika hashtag zingatia. Sawa, eh? So hilo ndo faili ambalo lilinifikia Mswahili, wanazengo waliniletea, nikasema yes, jamani mbona mama amefunguka sasa waraka mzito. Nikaamua nimtafute mama mwenyewe aweze kuzungumza hili, Mama Dangote, lakini pia simu yake ikawa haipatikani. Nikaamua nimtafute official Shilole, Shishi Baby, Shishi Biden. Huyu hapa Shilole kwenye line.
Hello, dada Shishi.
Sitaki interview.
Shilole, unasema
Sitaki interview.
ati nini?
Sitaki interview.
Shilole unasemaje hapo?
Sitaki interview.
E bwana Shilole, hello? Hello? E bwana Shilole, kama umenikimbia hivi kwenye line, mtazamaji wa Bona TV. Sasa una lipi la kuniambia kuhusiana na hii issue ambayo inaendelea sasa hivi ikimhusisha bidada Shilole pamoja na Mama Dangote, kama wanatoleana mapovu? Mama Dangote kama povu limeweza kumtoka kwa namna moja ama nyingine. Drop your comment kule YouTube, ila usiache kusubscribe, kulike na kushare pia, ila usiache kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii kuanzia Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Tunajulikana kwa jina moja tu la Bona TV. On the MRC nilikuwa ni mwanasheria kutokea huku kwetu Uswahilini, niita Vida Mswahili, Vida Mswazi kule Instagram napatikana hivyo. Na leo faili langu ambalo nilikuwa nimelishika mkononi la bidada Shilole, na faili tayari nimeshawekea mezani wanazengo, ila mwenye kesi amekimbia mahakamani. Aye.